Wa hali ya hewa. Tupate mbashara mtazamaji kupitia ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari. Toa maoni yako hapo nami nitakusomea hapo baadaye. Mimi ni Esero Mafuru, karibu. Taarifa yetu ya habari inaanzia mkoani Kagera ambapo mkoa huo umetimiza mwaka mmoja tangu kutokea kwa tetemeko la ardhi Septemba 10 mwaka jana, huku ujenzi wa miundombinu iliyoathiriwa na tetemeko hilo ukiendelea, zikiwemo nyumba za makazi, shule na vituo vya afya. Shule ya sekondari Ihungo ni mmojawapo ya maeneo ambayo yaliharibiwa kwa kiasi kikubwa na tetemeko hilo, ambapo kwa sasa sura mpya ya shule hiyo imeanza kuonekana kutokana na majengo mapya na ya kisasa yanaendelea kujengwa na wakala wa ujenzi nchini TBA. Charles Mebea na taarifa zaidi.
Shughuli zikiwa zinaendelea katikati ya mji wa Bukoba, lakini kumbukumbu ya tetemeko la ardhi Septemba 10 mwaka jana bado ingali katika nyoyo za wakazi wa mji huu. Moja ya athari kubwa ya tetemeko hilo ni kuharibika kwa asilimia 90 ya miundombinu katika shule ya sekondari Ihungo, lakini hali kwa sasa ni tofauti kutokana na taswira ya majengo mapya, ujenzi unaotarajiwa kukamilika mwezi Oktoba mwaka huu, huku baadhi ya wananchi wakitoa pongezi kwa hatua hiyo ya serikali.
Sasa hali ya ujenzi kwa sasa iko katika hatua za finishing kama mnavyoona, katika hatua mbalimbali, hatua za rangi, hatua za vitu vyote vya finishing.
Shukuru kweli Rais, pesa zetu hizi zote ambazo tulikuwa tumechangiwa sisi kwa ajili ya tetemeko ameziwekeza mahala ambapo kila mtu ataweza kupafaidi. Tukitazama shule zilizojengwa hizo na hospitali, kwa kweli ni shule ambayo itaweza kuleta heshima kubwa sana katika mkoa wa Kagera, na hatukuwahi kupata shule kama hiyo tunayoiona inayojengwa.
Upande wa wananchi ambao waliathirika kutokana na nyumba zao kubomoka, wapo waliomaliza ujenzi na wapo wanaendelea na kazi hiyo, huku wakikabiliana na changamoto ya ukosefu wa vifaa.
Kwa kweli vitu ambavyo vilikwama, kwanza kabisa ni